Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Bonanza maalumu lililoanzia kwa matembezi kutoka Mwangapwani hadi katika viwanja vya Vidimni jimbo la Bumbwini, likiwa na lengo la kuhamasisha sensa ya watu na makazi ambayo inatarajia kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu. Matembezi hayo yameongozwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson, na kuwataka wananchi wa jimbo la Bumbwini na wananchi wa Tanzania kushiriki katika zoezi la sensa kwa lengo la kuisaidia serikali katika kuleta maendeleo yake.
Nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana viongozi wetu wa jimbo hili, kwa maana ya mwakilishi wetu, lakini pia mbunge wetu wa jimbo la Bumbwini. Na kama wao walivyoeleza, jambo hili ni la Tanzania nzima, ni la Zanzibar nzima, ni la mikoa yote. Na kwa hivyo zoezi hili walilolifanya, tunaamini waandishi wa habari mtawafikishia ujumbe watu mbalimbali ambao hatuko nao mahali hapa. Jambo la sensa ni jambo la muhimu sana kwetu sisi wote wa Tanzania. Hapa nimetoka kumtaja rais wetu Dr. Hussein Mwinyi kwamba anafanya bidii mbalimbali za kututafutia maendeleo wana Zanzibar. Sasa hayo maendeleo ili tuweze kuyapata, kila shehia, kila wadi, kila jimbo, kila wilaya na kila mkoa kwa kadri tunavyostahili lazima tuhesabiwe. Lakini pia nimemtaja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anahitaji wote tuhesabiwe. Watanzania bara na Watanzania Zanzibar wote tuhesabiwe. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na mambo mengine, lakini mkuu wa mkoa wa Kaskazini amenieleza juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali kuwaletea wananchi maendeleo. Ameeleza kuhusu upatikanaji wa maji, bado changamoto zipo. Lakini sasa wakati Dr. Mwinyi anaendelea kutafuta pesa huko kwa ajili ya maji kwenye maeneo mbalimbali ambayo hayana maji, lazima ajue ni wananchi wangapi analo jukumu la kuwahudumia. Kwa hiyo watakapokuja wale maafisa wa sensa, watakapokuuliza hapa kuna maji, kuna nini, unaeleza hayo. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar atakapopata taarifa hizo zitamsaidia kupanga maendeleo ya aina gani yaende wapi, kwa sababu kuna mahali huenda ipo tayari hospitali, lakini labda yeye anafikiria kuleta kituo cha afya wakati hospitali ipo. Ukishasema unapata hizo huduma wakati wa sensa, maana yake anajua kule kunahitaji huduma hii, huku kunahitaji huduma hii, na hivyo itamrahisishia kupanga vipaumbele. Kwa hiyo niwaombe ndugu wananchi wa Bumbwini, lakini wananchi wote wa Zanzibar na Watanzania wenzangu wote, tushiriki zoezi la sensa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Ni muhimu sana sana sana. Na hapa imetolewa mifano, ndugu zetu wenye ulemavu lazima wapate huduma wanazostahili, na ili wapate huduma wanazostahili lazima tufahamu wako wapi. Kwa hiyo familia yoyote ambayo ina mtu mwenye ulemavu isiwafiche. Niombe sana Watanzania, sisi wote huwa tunahubiri amani na upendo. Kwa upendo huo huo basi mpende na mtu mwenye ulemavu ahesabiwe, ili serikali ijipange namna ya kumhudumia. Sasa yako mambo mengi, na hapa umetajwa mfano mmoja, na mimi nichukue mfano huo. Ikiwa wewe unao watoto watatu nyumbani, ikatokea kwamba umenunua maandazi matatu, alafu unaporudi nyumbani unawakuta na watoto wa mjomba wako pale, je, utawanyima wao hayo maandazi au itabidi ukate yale maandazi? Kwa hivyo hata sisi ambao hatuko hapa, na sisi wote tukahesabiwe. Na hata wewe ambaye uko hapa na unajua jirani yako pengine ni mtata kama lile igizo lilivyoonyesha hivi, nenda uendelee kumshawishi. Kwa nini? Kwa sababu huduma itakayokuja kwa ajili yako ataitumia na yeye. Kwa hiyo siku ya leo nirejee tena kuwapongeza sana sana mwakilishi wa jimbo la Bumbwini, lakini pia mbunge wa jimbo hili la Bumbwini kwa kubuni mkakati huu kwa ajili ya kuwaeleza wananchi umuhimu wa sensa. Niwaombe Watanzania wenzangu wote tukahesabiwe. Mimi niko tayari kuhesabiwa, na wewe uliye tayari kuhesabiwa, hebu niuone mkono wako ndio nijue umenielewa kwamba na wewe utahesabiwa.
Mbunge wa jimbo la Bumbwini Mbaruku Juma Mbaruku na mwakilishi wa jimbo la Bumbwini Mtumwa Pea Yusuf wamesema bonanza hilo likiwa na lengo la kuhamasisha wananchi kwa kujiandaa kuhesabiwa katika sensa ya watu na makaazi ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu, kwa kuwapa mashirikiano pale makarani wa sensa wanapofika katika majumba yao. Pia wamewataka wananchi kutowaficha watu wenye ulemavu, kwani nao wana haki kama walivyo watu wengine.
Tumeona sisi viongozi wa jimbo la Bumbwini, mbunge, mwakilishi, madiwani, kushirikiana kwa pamoja, tumeamua kwa makusudi mazima kuanzisha bonanza hili kuhamasisha masuala ya sensa ya watu na makazi ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8. Na bonanza hili tumeanza na matembezi kutoka Mangapwani hadi hapa Vidimni, lakini pia na hamasa mbalimbali ambazo tumeziandaa kwa ajili ya kuhamasisha watu wetu kuweza kujitokeza tarehe 23 mwezi wa 8 kwa ajili ya sensa. Niwaambie wananchi wa jimbo la Bumbwini, lakini hata majirani ambao wameshiriki hapa, ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 serikali imeandaa zoezi la kisensa kwa Tanzania nzima. Kwa hivyo niwaombe sana wale wote watakaolala kwenye maeneo husika, basi wakubali kuhesabiwa siku hiyo ifikapo kwa ajili ya hili zoezi letu la sensa. Wenzetu wa mchezo wa kuigiza tumewaona, na mazingira yale ni mazingira halisi ambayo tulionayo ndani ya maeneo yetu. Ndani ya maeneo yetu tuna kawaida ya kufika hawa makarani wa sensa, hatukubali kutoa ushirikiano tukaweza kufanyiwa kuhesabiwa. Kwa hivyo niwaombe sana kwa mwaka huu tukubali sote kuwapa mashirikiano wenzetu wale makarani watakaofika kwenye majumba yetu kwa ajili ya kuweza kuhesabiwa. Kama tulivyoambiwa, sensa kwa maendeleo. Ewapo hatukutoa mashirikiano tukaweza kuhesabiwa, basi kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyakosa. Tukiangalia sasa hivi tuna wanafunzi wengi, lakini ukitizama skuli ni chache. Kwa hivyo lazima tuhesabiwe tuweze kujua watoto wanaoanza maandalizi ni wangapi, lakini wanaofika elimu ya msingi wangapi na wanaofika sekondari ni wangapi, ili zile huduma za msingi ziweze kusogea kwenye maeneo yetu. Lakini pia tunatakiwa kujulikana ndani ya jimbo la Bumbwini hasa kuna watoto wangapi, wanawake wangapi, wanaume wangapi, watu wana mahitaji maalum wangapi, lakini watu wanaoishi na ulemavu ni wangapi. Kwa sababu tukiwa hatukutoa takwimu sahihi, basi hata zile huduma hatutozipata kiuhalisia inavyotakiwa. Tukificha tunaweza kupata huduma chache, halafu baadaye tukakosa huduma kwa watu wetu wengine. Kwa hivyo niombe sana tutoe mashirikiano kwa wenzetu hawa watapopita kwenye maeneo yetu ili tukubali kuhesabiwa. Pale ilizungumzwa swala la walemavu. Hili ni kweli, watu wenye ulemavu tuna kawaida ya kuwaficha kwenye maeneo yetu. Unazunguka huko kwenye maeneo, kila nyumba unakwenda huambiwi kama kuna mtu mwenye ulemavu mpaka usipate taarifa vichochoroni. Kwa hivyo hii haitakuwa sahihi kwa zoezi hili la sensa. Lazima tutoe taarifa zote zilizokuwa sahihi ili tuweze kuhesabiwa na tuweze kuingia kwenye madaftari yetu, lakini pia kuweza kupata huduma zinazostahili. Wenzetu masheha wapo hapa na wao watakuwa mstari wa mbele kupita kusimamia zoezi hili. Niombe niseme kwamba masheha, watu wote watakaokataa kutoa taarifa wakati wa sensa, basi tupewe taarifa na sisi, na wahakikishe huduma watazikosa, kwa sababu watakuwa wamekataa wao wenyewe kuhesabiwa, hawataweza kumlaumu mtu. Kwa hivyo hiyo ndio lengo na madhumuni ya kukutana leo hapa, na hiyo ndio azma kubwa ya kukutana hapa.
Naye Sheha Shehia wa jimbo la Bumbwini ameihakikishia Serikali ya Mapinduzi kuwa wananchi wake amewashajihisha kwa kupita kila shehia juu ya swala zima la sensa ya watu na makazi, na kusema kwamba wananchi wake wote watahesabiwa ifikapo tarehe 23 Agosti mwaka huu.
Serikali itarajie kwa hakika wananchi wote watajitokeza kwa wingi kujiandikisha, hakuna mtu otokataa, kwa sababu jitihada tushafanya sana katika masheria. Naamini hakuna mtu otokataa kwa sababu tushahamasisha sana. Atakayekataa tutachukua hatua za kisheria kuarifu viongozi wetu ili siku ile ile apate kujiandikisha. Mimi ushauri kwa wananchi, naomba siku hiyo ya sensa wasende makazini wala kondeni, wabaki.
Katika bonanza hilo michezo mbalimbali ilishiriki kama mpira wa miguu, Sarakasi, mchezo wa kuigiza pamoja na nashdi kwa lengo la kuhamasisha sensa ya watu na makaazi. Sensa ya watu na makaazi itafanyika tarehe 23 Agosti ya mwaka huu kwa kuhesabu watu wote waliomo ndani ya mipaka ya Tanzania kwa lengo la kupata idadi ili serikali kufikisha huduma zake mbalimbali kwa wananchi wake. Jiandae kuhesabiwa kwa maendeleo yetu. Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.